Mara nyingine maafisa wa polisi kutoka idara ya makosa ya jinai DCI kitengo cha mauaji kwa ushirikiano na wale wa shirika la Msalaba Mwekundu na mashirika ya kijamii wamerejelea zoezi la kufukua makaburi ya waumini wanaoaminika kuwa wafuasi wa mafunzo ya dini potovu waliofariki baada ya kufunga hadi kufa kisha kuzikwa kwa siri eneo la Kwabinzaro, kaunti ya Kilifi. Katika siku ya pili ya ufukuaji huo ikishuhudia makaburi matatu yakifukuliwa na miili minne kupatikana. Kulingana na mwanapatholojia mkuu wa serikali ya Kenya Dr. Johansen Oduor, waathiriwa walizikwa uchi kwenye makaburi ya kina kifupi.
We've managed to about
Tumefanikiwa kufukua makaburi matatu hii leo ambayo yamekuwa na miili minne.
three graves today. Which are scattered all over.
Makaburi haya yametawanyika kote na kaburi moja lilikuwa na miili miwili.
These graves, one of the graves had two bodies, so it means that the total of bodies that we retrieved were four.
Kwa ujumla tumetoa miili 9 pamoja na ile iliyofukuliwa kwenye makaburi 6.
What was done yesterday?
Idara ya kushughulikia visa vya mauaji imetoa ramani ya jumla ya makaburi 27. Uchimbaji huo unaonyesha kwamba makaburi hayo ni ya kina kifupi tofauti na yale yaliyogunduliwa huko Shakahola katika eneo la Chakama.
Of operation has changed in that the bodies have been concealed in some bushy areas which are hard to reach.
Mahali hapa ni porini sana. Utaratibu wa utendakazi umebadilika kwa kuwa miili imefichwa katika baadhi ya maeneo yenye vichaka ambayo ni vigumu kufikiwa.
But with the experience of our investigators, we are able to see them.
Lakini kutokana na uzoefu wa wachunguzi wetu tunaweza kuyaona.
So any place where we go, we see a bush which has been disturbed.
Kila sehemu tunapokwenda, tunapoona kichaka ambacho kimevurugwa, tunakuta baadhi ya miili na makaburi humo.
When we clear the place, we find some bodies there, which are in the grave.
Makaburi haya hayana kina kirefu kuliko yalivyokuwa Shakahola.
We are intending to continue this exercise from Monday up to the time we will be able to get other graves.
Wakati tulipofukua Shakahola, miili ilikuwa imefungwa vizuri kwenye baadhi ya shuka.
So far, there was suspicion of about 27 graves which were suspected to be here.
Lakini hivi sasa tunakuta mifupa isiyo na nguo. Tunadhani labda walizikwa kwa haraka.
I mean, we don't know whether we'll get bodies there, which are in the grave.
Mashirika ya serikali yamedokeza uwezekano wa kuwepo makaburi zaidi ya halaiki katika eneo hilo. Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea wiki ijayo huku harakati za kutafuta makaburi mengine zikiendelea. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Dr. Johansen Oduor amesema punde tu mchakato wa ufukuaji utakapokamilika, mchakato wa utambuzi wa miili kupitia upimaji wa DNA utaanza kama ilivyokuwa huko Shakahola. Serikali ya Kenya sasa inawaomba jamaa za watu waliopotea kuripoti na kuwasilisha sampuli zao za DNA kwa uwezekano wa kulinganishwa.
That will just continue with what we did the last time, which is that we'll
Tunatoa wito kwa umma, ikiwa unajua kuna jamaa aliyepotea ama unashuku, wanaweza kuwa sehemu ya 419 kwa sababu tunashindwa kupata DNA ni kwa kukosa kumbukumbu.
go to Malindi Sub-County Hospital where the bodies have been taken for autopsy and the retrieval of sample for DNA for the purpose of identification of the disease.
Njoo ujaribu na sampuli zako. Na pia baada ya ufukuaji huu tutaanza zoezi la uchunguzi wa DNA pamoja na upasuaji wa maiti kubaini kilichowaua.
DNA has been delayed because of some complications which are there. But just come and you get your samples taken so that we can be able to match.
Wakati zoezi la kufukua miili mipya linapoendelea, miili ya waumini wengine 419 wanaoaminika kufunga hadi kufa ingali inahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Malindi, kaunti ya Kilifi, huku uchunguzi wa DNA ukiendelea. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.